Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nawakaribisha tena ndugu zangu katika kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfahamu mtume wetu na kuchukua mafundisho katika maisha yake. Leo nataka nimzungumzie, yake tumefika hapa mahali ambapo huyu mtume ambaye bado hajakuwa mtume, bado ni Muhammad ibn Abdullah, bado ni Muhammad ibn Abdullah, kijana aliyestawi imara kiakili, kitabia, kimwili, ambaye yuko chini ya ami yake Abu Talib. Hali yao ilikuwa si nzuri hivyo, yaani kipesa, kihali, kimali, ingawa vile vile bado ilikuwa ni watu wa Quraish, bado ni family ya Abdul Muttalib kutoka Banu Hashim, bado ni watu wa kuheshimika. Hapa ndio katika mwaka huu akatokea huyu bibi mmoja ama mwanamke mmoja anaitwa Khadija binti Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab al-Asadiya al-Qurashiyya. Khadija binti Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Huyu Khadija yasikitisha kuwa mwanamke mtukufu kabisa, wala hakuna wanawake ambao katika wanawake wa dunia hii watakaofika daraja yake kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe mwenyewe jiulize, wewe mwenyewe unanisikiza leo kama mimi nilivyokuwa najiuliza jana, umesikiza darsa ngapi wewe? Darsa nzima ya kumzungumza Khadija, mama wa waumini wa kwanza, bali ndio Muislamu wa kwanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona. Hakuna, mimi sikumbuki darasa yote ya Kiswahili, labda iko, lakini mimi sikumbuki hata Kizungu moja mbili. Kwa hivyo nataka leo nimzungumze kwa urefu ili tumpate kumjua huyu mwanamke, kisha ndo takuja kujua historia yake na fadhila yake. Yeye ni Khadija, ndugu yetu asema turejelee kwa utaratibu. Khadija binti Khuwailid, babake akiitwa Khuwailid. Na huyu Khuwailid yeye ni Ibn Asad Ibn Abdul Uzza. Taib, tunajua kwa katika masanamu yao alikuwa ni Uzza. Kwa hivyo wengine wakijiita Abdul Uzza, bali Abdullah. Khadija bint Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Huyu Qusay hapa, katika Qusay katika ukoo wake, unaona ukoo wake unashikana na nani? Na ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ni Qurashia, anatoka katika kabila la Makuraish. Huyu Khadija babake Khuwailid alikuwa Khuwailid ibn Asad, alikuwa ni katika watu wa kuheshimika vile vile katika Makka, katika makabila ya Makuraish, Khuwailid ibn Asad. Na yasemekana baada ya kile kisa cha yule Abraha, tulikizungumza kisa cha Abraha, baada ya Abraha kuangamizwa, basi walitoka wazee wa Makuraish kuenda kuonana na Malik yule wa Habasha, Malik wa Habasha ambaye ndo Abraha tulisema yuko chini yake. Abraha alikuwa ni governor tu wa Yemen, ambayo Yemen ilikuwa chini ya nani? Ya Habasha, dola ya Habasha ya Abyssinia, leo ni Ethiopia. Katika waliochaguliwa kwenda kumuona yule mfalme mmoja ni Khuwailid ibn Asad, kukuonesha ilikuwa ni katika mabwana wao. Huyu Khadija alikulia katika nyumba kama hiyo. Ama kuhusu mamake hatujui mengi, lakini tunajua jina lake alikuwa ni Fatima. Jina lake alikuwa ni Fatima. Vile vile katika Makuraish.
Huyu Khuwailid ibn Asad alifariki katika vile vita vya Harbul Fijar tulivyotaja jana. Katika vita vya Harbul Fijar ambao ni miaka 10, miaka 10 mpaka hapa tulipofika leo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 15, leo tuzungumza shafika miaka 25. Katika vile vita huyu Khuwailid aliuliwa pale akafa. Taib. Sasa sisi tuzungumza leo sira mama yetu Khadija. Khadija akakulia katika nyumba kama hii, nyumba ya heshima, na alikuwa julikana mwanamke dhakiyatun karimatun dayinatun, mwanamke mwenye akili, julikana akili, hikma, mwanamke mwenye tabia, mwanamke ambaye alikuwa mwenye heshima, mpaka walikuwa wakimuita At-Tahira. Jina lake waliompa alikuwa ni At-Tahira, yule aliyetahirika, yule msafi, yule mwenye nini, utulivu, mwite unavyotaka. Jina lake alikuwa wakimuita At-Tahira. Alipofika muda wa wanawake kuolewa kama ilivyokuwa ada ya siku zile, kwa makadirio na bahth, uchunguzi uliofanywa na mwenye kuchunguza ulama wa tarikhi, walisema alikuwa katika 12 14, miaka 12 14. Alipofika muda huo akaolewa na bwana mmoja anaitwa Atiq ibn Aidh. Atiq ibn Aidh ambaye vile vile alikuwa ni katika Makuraish. Basi alimuoa, wakaruzikiwa mtoto mmoja anaitwa Hind. Wakaruzikiwa mtoto wa kike anaitwa nani? Hind, wakampa jina Hind. Kwa hivyo mtoto wa kwanza wa Khadija ni Hind binti Atiq. Hind binti ya nani? Atiq. Wengine wakasema aliruzukiwa na mtoto wa kiume pia akafa alipokuwa mchanga, lakini huyu Hind alibakia. Hakukaa sana huyu Atiq mume wake, na yeye akafariki. Kwa hivyo Khadija akawa mjane na mtoto yatima. Kabla sijaendelea, nataka nigusie kidogo kuhusu hili jina Hind. Leo sote wenye ufahamu uchache wa lugha ya Kiarabu, likitajwa jina Hind, akili yako nakupeleka kwa labda ni jina mtu ameitwa kulinganisha na nini, bara Hindi, India. Maana singine watu upawa majina ya nini, majina ya miji. Wako watu wanaitwa Makka, Madina, lakini la si hivyo. Hili jina Hind katika yale majina ya Waarabu ambayo ni ya maajabu, kwa sababu awalan ni neno asili la Kiarabu. Ukienda kwenye mu'jam maajim ya maneno ya Kiarabu utalipata ni neno la kifasihi la Kiarabu, na maana yake Kiarabu ukirejea katika kutafuta maana yake, wanasema Waarabu Hind maana yake ni mjumuiko wa ngamia 100. Mjumuiko wa ngamia 100. Yaani sasa maana yake ni vipi? Kama tunavyojua tulivyopitia mpaka sasa kwenye sira, hakuna mali yenye thamani zaidi, yenye fahari zaidi mbele ya hawa Waarabu wakati ule kama ngamia. Hakuna kama ngamia. Mjumuiko wa ngamia 100 ni mali kubwa sana, ni kitu cha thamani kubwa sana. Kwa hivyo Waarabu wakaupa mjumuiko, mkusanyiko wa ngamia 100 wakaita Hind. Yaani maana yake Hind ni kitu chenye thamani. Kwa hivyo mtu mwenye kuitwa Hind, hiyo ndo maana yake, imepewa jina kumaanisha huyu ni mwenye thamani. La ajabu ni kuwa na vile vile imekuja katika maana Hind kuwa ni upanga, katika maneno mengi sana ambao Waarabu wanayo majina ya nini, ya upanga. Ala kulli hal, la ajabu ni kuwa hili ni katika yale majina kidogo sana kwenye utamaduni, mila, lugha ya Waarabu wakati ule, ambao walikuwa wakipewa wanaume na wanawake. Sana sana ni wanawake, lakini walikuwa na wanaume ambao pia wakiitwa Hind. Hii ni nukta lazima tuifahamu kabla hatujaendelea. Tayeb. Na kabla tujaendelea, Nataka nitaje, maana tumeingia mwanzo tukataja kwa Khadija akaolewa, wakati huu akazaa mtoto huyu binti yake Hind binti Atiq. Atiq akafariki. Kisha tutarejea nyuma tutaje, je, Khadija ndugu zake alikuwa ni nani, tupate kujua ukoo wake kwa urefu. Akakaa kwa muda, akaja akaposwa na bwana mwingine ambaye jina lake yeye mwenyewe ulama wamekhtalifiana, je, alikuwa ni Malik ama ni Hind? Yani huyu bwana alikuwa jina lake ni Malik ama ni Hind, lakini ilikuwa katika watu wa Makuraish vile vile maarufu, anajulikana kama Abu Hala. Abu Hala, ha nzito, alif lam na ta marbuta, Abu Hala. Na aliitwa Abu Hala kwa sababu baada ya kumuoa Khadija wakaruzukiwa, mwanzo wakaruzukiwa na mtoto aliyeitwa Abdullah akafariki. Kisha wakaruzukiwa na mtoto ambaye aliitwa nani? Aliitwa Hala. Taib, mtoto aliitwa Hala, na huyu ni mtoto wa kike. Mtoto aliitwa Hala, na wasema kwa huyu Hala ndio wa kwanza, ndio maana huyu bwana huyu akaitwa Abu Hala. Kama wewe mtoto wako wa kwanza ni Ahmad, ataitwa Abu Ahmad, Abu Abdullah, itakavyokuwa. Kwa hivyo Khadija akaruzukiwa na Hala, lakini Hala hakukaa pia sana, akafa mchanga ama akafa umri ambao hakuwa mkubwa. Kisha akaruzukiwa mtoto mwingine Khadija na Abu Hala, ambaye vile vile alikuwa ni mtoto wa kiume, wakamuita Hind. Taib, wakamuita nani? Hind. Kwa hivyo Khadija akawa ana Hind binti yake, yule mtoto yatima, na sasa akaruzukiwa Hind ambaye ni ibn, mtoto wake wa kiume na huyu Abu Hala. Ikawa huyu aitwa Hind ibn Abu Hala na yule ni Hind binti Atiq. Kawa ndugu wawili wote jina lao ni Hind, moja wa kike moja wa kiume. Huyu Hala hakukaa sana, Abu Hala hakukaa sana, akafariki. Hapo huyu mwanamke sharifa, karima, mwenye ukarimu, mwenye tabia, aliyekamilika kiakili, at-tahira, aliyetahirika, akasema sitaki tena kuolewa. Akaingia katika biashara, ingawa alikuwa hakuna fahari lolote mwanamume yoyote wa Quraishi isipokuwa alipeleka uposo akakataliwa. Akasema sitaki kuingia kwenye ndoa. Amewachwa na nini? Mayatima wawili, Hind binti yake binti Atiq na Hind ibn Hala, ibn Abu Hala. Akaingia kwenye biashara, Allah akamfungulia. Na wengine wakisikia kwenye biashara waliona labda Hind na yeye alikuwa ataja Khadija bint Khuwailid akitoka akienda sukumana na wanaume. La, abadan. Kama ulivyosikia ni mwanamke mwenye heshima, akijihifadhi, akiitwa Tahira. Alikuwa akichukua mali yake akifanya mambo katika lugha inaitwa kisheria inaitwa mudharaba, almudharaba. Njoo chukua hizi mali, nenda ukafanye biashara, ukirejea umepata faida yako ni asilimia fulani, mali yangu anirejeshea. Bai'atun jaizatun, biashara ambayo alhamdulillah halal. Alikuwa akifanya hivyo huyo Khadija, alikuwa akifanya hivyo, Allah akamfungulia. Basi ikawa ndiye mwanamke ambaye hakuna mwanamke kama yeye katika Makka. Na yasemekana huyo Abu Hala katika mali yake aliyoacha ni nyumba ambayo iko karibu sana na Al-Kaaba, nyumba ambayo karibu sana nini na Al-Kaaba, ikawa hakuna nyumba kama hiyo. Basi alhasil, kwa ufupi, Allah alimbariki huyo mwanamke, ikawa yualea watoto wake mayatima hawa. Kabla tujaendelea mbele sasa, ndo utaona katika huku yeye kuwapa biashara yake wanaume hao kwenda kumfanyia biashara. Je, alikuwa akitoka mwenyewe kwenda kuona nao hao wanaume? La, hata yeye mwenyewe alikuwa hatoki. Alikuwa na mtumishi wake akiitwa Maisara, Na huyu Maisara la ajabu ni kuwa hatujui alisilimu ama hakusilimu, lakini Maisara ndio alikuwa mtumishi wa Khadija na ndio kama accountant wake, mhasibu wake. Yeye ndo akienda akizungumza na watu ambao wanaume ambao wamechaguliwa kufanya biashara, akienda nao kwenye biashara, akiregea, akipiga hesabu, akigawanya mali. Tayib. Na huyu Maisara ndiye atakayetumwa kwenda kwa huyu kijana Muhammad bin Abdullah. Lakini kabla sijaendelea hapo, tutaje baada ya kutaja ukoo wake, Khadija ni nani? Khadija bint Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab al-Qurashiyya. Je, alikuwa na ndugu? Naam, alikuwa na ndugu huyu Khadija. Ndugu yake akiitwa wa kiume, tutataja mwanzo, Hakim ibn Hizam. Afwan, si Hakim ibn Hizam, Hizam ndugu yake ni Hizam. Hakim ni mtoto wa ndugu yake. Ndugu yake wa kwanza akiitwa Hizam ibn Khuwailid, Hizam ibn Khuwailid. Na huyu Hizam yasemekana yeye pia alifariki, aliuliwa katika vile vita vya Harbul Fijar, yasemekana. Okay, huyu Hizam ibn Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Na huyu Hizam tumtaja kwa sababu ni ndugu yake Khadija, lakini muhimu zaidi tutakuja kuwajua watoto wake. Yeye alikufa kabla Uislamu kama unavyoona, lakini watoto wake watakuja kuwa na utajo katika hii sira atakayopitia. Maarufu zaidi ni Hakim ibn Hizam ambaye ni mdogo, na Hakim ibn Hizam tutamtaja, atakuja kusilimu baadaye, lakini kabla hapo ndio atakuwa akimsaidia huyu shangazi yake pale Waislamu watakapokatwa kibiashara, kipesa, wawe katika majaa, wawe katika nini, njaa ile, vile vituko na vitimbi ilikuwa akifanywa na watu wa Maka, ikawa yeye akimpelekea chakula huyu shangazi yake, ambaye baadaye Hakim ibn Hizam akawa katika mabwana wa Quraish. Baada ya fathu Maka akaja akasilimu. Pili, kabla yake alikuwa na ndugu yake akiitwa Khalid ibn Hizam. Kwa hivyo hawa ni watoto wa nani? Watoto wa ndugu yake Khadija. Khalid ibn Hizam alikuwa ni katika Waislamu waliosilimu mwanzo mwanzo, tutamtaja. Na huyu Khalid ibn Hizam, Waislamu walipopewa ruhusa kwenda kufanya hijra kutoka Makka kwa sababu hakukaliki tena, hawawezi kusimamisha ibada. Huyu Khalid ibn Hizam alipokuwa yatoka kwenda Habasha, hijra ya pili kama sikukosea, alikufa ndiani. Kwa hivyo ni katika Waislamu wa kwanza kufariki katika njia ya hijra. Hawa ni watoto wa ndugu yake Khadija ambaye ni nani? Hizam ibn Khuwailid. Ndugu yake mwingine wa kiume ni Al-Awwam. Al-Awwam ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Na huyu Al-Awwam, labda hilo jina ushalisikia vizuri, ndiye babake Az-Zubair ibn Al-Awwam. Mnafahamu? Angalia vipi nasaba yao ilivyokuwa imeingiliana. Al-Awwam ndugu yake Khadija alimuoa nani? Alimuoa Safiya bint Abdul Muttalib. Sikiza vizuri. Huyu Al-Awwam ndugu yake Khadija, mke wake alikuwa ni nani? Safiya bint Abdul Muttalib. Yani huyu ni ammati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Safiya ni ndugu yake Abdullahi na Abu Talib na Abu Lahab. Huyu Safiya ni amma yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hivyo ndugu yake Khadija Al-Awwam alikuwa amemuoa nani? Kwa Kiswahili cha leo tusema anti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safiya binti Abdul Muttalib. Mtoto wao akaja akawa nani? Sahaba maarufu, sahaba maarufu, shujaa, Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam ni kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibn ammati. Mama yake Zubair ni Safiya binti Abdul Muttalib, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wao ni ndugu. Na vile vile babake Zubair ni nani? Al-Awwam ibn Khuwailid.
ambaye ni nani? Ndugu yake Khadija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu Zubair akasema nini? Inna likulli nabiyyin hawari, hakika kila mtume alikuwa na msaidizi wake wa karibu. Sumesikia Allah asema kwenye Qur'an, idh qala alhawariyuna, waliposema wale hawariyun, wafuasi wa karibu wa ndani wa nani? Mtume Isa alayhi salam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika kila mtume alikuwa na hawari wake. Wa inna hawariya, na hawari wangu mimi ni nani? Az-Zubair ibn Awwam. Kwa hivyo Khadija alikuwa na hao ndugu wawili, na hao wote wawili walifariki, hawakushuhudia Uislamu, hawakushuhudia Uislamu. Kwa hivyo Hizam na Al-Awwam. Alikuwa vile vile Khadija na ndugu yake wa kike, ndugu yake wa kike akiitwa Hala, tumelitaja hilo jina na kukonesha sasa vile vile hili Hala pia ni katika haya majina ambayo si maarufu sana katika Uarabuni ama utamaduni wa Waarabu wakati ule kutumika, kwa sababu ilikuwa likitumika kwa wanawake na wanaume. Kwa hivyo Khadija alikuwa na ukhti yake, ndugu yake wa kike akiitwa Hala, Hala bint Khuwailid. Sawa, Hala bint Khuwailid. Na huyu Hala bint Khuwailid akaja akaolewa baadaye na bwana mmoja anaitwa nani? Ar-Rabi'. Ar-Rabi'. Wakazaa mtoto wao ambao walimuita, jina lake limepotea kidogo, lakini jina lake lilikuwa akijulikana kama Abul As. Abul As ibn Rabi'. Babake ni huyu Rabi', mamake ni nani? Hala bint Khuwailid. Yani Khadija ni anti yake, mashangazi yake. Huyu Abul As ibn Rabi' ambaye mamake ni Khadija akaja akamuoa binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Muhammad, ambaye mamake ni Khadija. Kwa hivyo walikuwa ni makazi, ndugu zao, mama zao ni ndugu. Huyu ni mtoto wa Hala binti Khuwailid, bwana harusi. Bibi harusi ni mtoto wa nani? Khadija binti Khuwailid, ambaye babake ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab mtoto wa kike wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mume wake alikuwa ni Abul As, na huyu Abul As tutamtaja sana katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu ndio ukoo wa Mtume wa Khadija radhiallahu anha. Na kabla sijaendelea, hili la kustaajabisha, kabla sijaendelea, labda leo inshallah utachukua hii video usambazie watu wako, baadaye tutaja baadaye sasa, kisha tutarejea kwenye sira yetu. Taka tuwataje hawa watu kidogo, watu watukufu hawa watoto wa Khadija. Kwa hivyo Khadija alikuwa na mayatima wawili, Hind mtoto wa Atik, binti yake Atik mume wake wa kwanza, kisha Hind ibn Abu Hala, Hind mtoto wa kiume wa Abu Hala mume wake wa pili. Huyu Hind ibn Abu Hala labda wengine wenu mshamsikia, na alikuwa maarufu zaidi kwa sababu yeye hakuna katika binadamu waliomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaumbile yake kama Hind ibn Abu Hala. Hadithi yake maarufu ya katika Shamail Muhammadiya, kusifu maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Hind ibn Abu Hala. Watu wengi waliopitia pitia vitabu wamelisikia jina hilo. Huyu Hind ibn Abu Hala, kwa hivyo tufahamu alikuwa ni nani? Mtoto wa kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto mamake ni Khadija bwana. Ndio maana kwa vile mamake ni Khadija, kwa hivyo ndugu yake ikawa nani? Ndugu yake ikawa ni Zainab, ndugu yake ikawa ni Fatima bao mwisho, Ummu Kulthum, Ruqayya, waliofariki wa kiume Al-Qasim, Abdullah. Ndio maana alikuwa baadaye Al-Hasan na Al-Hussein radhiyallahu anhuma, sayyida shabab ahli janna, mabwana wa vijana wa janna, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipokea hadithi kwake huyu mjomba wao, kwa sababu ni ndugu yake Fatima, mama yao ni wote ni Khadija. Walikuwa wakisema hadathani khali, amenihadithia mimi nani? Mjombangu Hind ibn Abu Hala. Tayib, katika watoto wake, hii nukta muhimu hapa, hii nukta muhimu.
Na najua itamfurahisha sana ndugu yangu Muhammad anainsikiza, Muhammad ibn Yusuf. Huyu Hind ibn Abu Hala akaja akapata mtoto, na yeye vile vile akamwita Hind, mtoto wa kiume. Kwa hivyo huyu akajulikana kama nani? Hind ibn Hind ibn Abi Hala. Na hilo lilikuwa ni jambo la maarufu sana kwa Waarabu, hata wengine mpaka leo, Muhammad ibn Muhammad, Ahmad ibn Ahmad, ilikuwa ni jambo maarufu, si jambo la ugeni. Mtoto wake akaja akamwita nani? Hind. Huyu Hind ibn Hind ibn Abi Hala walikhtalifiana, je, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hakumuona? Kwa hivyo ni sahaba ama ni katika tabi'un tu. Ala kulli hal, miaka mengi sana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Abu Bakar, Umar, ukaja ukatokea virus kama hii tunavyojua leo, virusi, pandemic kama wanavyoita, epidemic, taun Kiarabu, ugonjwa wenye kusambaa na kuua watu wengi. Na alikuwa yeye ameguria huyu Hind ibn Hind, alikuwa ameguria akienda akiishi wapi? Akiishi Basra, akiishi Basra. Ulipotokea ugonjwa huu wa kusambaa akafariki Hind ibn Hind, ambaye ni nani? Takuwa ni kama mjukuu wake Mtume, kwa sababu ni mjukuu wake Khadija. Na kwa vile kila mtu alikuwa akishughulika na fadhaa lake mwenye msiba wake mwenyewe, watu wengi wafa, basi halikuwa na watu wa kumtayarisha mwili wake isipokuwa watu wanne tu. Watu wanne wakamuosha, wakamtayarisha kwenda kumzika. Katika hali ile kulikuwa mwanamke mmoja mzee, akimtambua huyu twamjua sisi ni nani, mjukuu wake Khadija, mjukuu wake Mtume kwa kulelewa sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke jirani yake akapiga ukelele, ya Hinda ibn Hinda, ah, Hindi wangu, mtoto wa Hind. Kapiga makelele, ewe mtoto wa nani? Ibn Rabib an-Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa mtoto wa kulelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Hind ibn Abu Hala ambaye alilelewa kwenye nyumba ya Mtume. Basi kupiga makelele vile yule mwanamke, watu wote wakashtuka. Kawaeleza, huyu mwamjua nani? Huyu ni mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulelewa. Basi watu wote wakawata maiti zao, wakaja wakamshughulikia yeye, wakaenda wakamzika. Alikufa kwenye virus kama hii leo ambayo sisi dunia nzima leo, subhanallah, inqalabat dunia, dunia imebadilika kabisa. Kwa sababu ya nini? Corona virus. Huyu mjukuu wa Mtume kwa kulelewa, mtoto wa Hind ibn Abi Hala, mtoto wa Khadija, alikufa kwenye virus taun, kama ugonjwa huu ambao tuko nao leo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe sote, na wale ambao ni wagonjwa awape afya. Kwa hivyo huu ni ukoo na familia ya Khadija radhiallahu anha. Sasa turejee hapa, turejea kwenye sira. Khadija akasikia sifa ya huyu Muhammad ibn Abdullah kama alivyokuwa akisifika katika Maka nzima. Hakuna kijana mwanamume ambaye ni msema kweli kama yeye, as-Sadiq. Hakuna mwanamume kijana ambaye anaaminika kwa amana kama yeye, al-Amin. Katika vijana ambao Allah amewatahirisha akawaokoa, hakuabudu sanamu, hakutindia sanamu, hakula riba, hakunywa pombe, hakuzini. Wakimsifu, wakimpenda watu wote wa Maka. Basi huyu Khadija akamwambia Maisara, hebu nenda ukampe Muhammad biashara, mwambie kwa Sayyida Khadija amekuchagua utoke kwenda kwenye biashara yake, ukifanikiwa faida yako ni hii. Basi huyu kijana Maisara akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akafurahi sana, kwa sababu kama tulivyotaja alikuwa hali ni ngumu, akichunga wanyama. Akaenda akamwambia ammi yake Abu Talib ambaye alikuwa kama babake, Khadija Sayyida At-Tahira amenichagua mimi niende kwa biashara yake.
Huyu Abu Talib akasema, khairi kubwa Mungu ametukirimu hii, khairi kubwa. Hakuna mtu wanaume wa Makka isipokuwa angelipenda fursa hii. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka msafara huo, yeye na huyu Maisara. Na huyu Maisara kwenye huu msafara alipewa na huyu mwanamke ambaye alitimia kiakili, alipewa kama tunavyosema mission mbili, majukumu mawili makubwa. La kwanza ni biashara, kuiangalia kama kawaida, lakini la pili ni kumtizama huyu Muhammad, kumkagua, kumchagua, kumwangalia yuko vipi. Basi wakatoka wakaelekea miji ya Sham. Kuna kile kisa maarufu ambao si kisa cha kuthubutu, si kisa cha kweli. Wakafika mpaka Busra, mji wa Sham. Walipokuwa wapumzika chini ya kivuli, basi akatoka mmoja katika wale ruhban, watu wenye kuabudu kwenye makanisa, jina lake asema akiitwa Nastur. Akamwangalia, akamuuliza yule Maisara, yule nani chini ya kivuli ukuja naye? Maisara akamweleza, kaambia rajulu min Quraish min ahli alharam, ni mtu katika kabila la Quraish katika watu wa Haram Makka. Yule rahib akamwambia, je, kuna uwekundu katika mato yake? Akaambia huko. Akaambia basi usimwate yule, huyu ndiye mtume wa mwisho katika mitume wote. Hichi ni kisa hakikuthubutu, kwa sababu ingelikuwa ni kweli huyu Maisara angesilimu, ingelikuwa amtajwa katika Waislamu wa kwanza, lakini ni visa vimetajwa tu. Ala kulli hal, jambo lilothubutu ni kwa hii biashara yao ilifanikiwa zaidi, ilifanikiwa sana, mpaka huyu Maisara vile vile katika huu suhba wake wa kwenda na kurejea na Muhammad akampenda sana. Aliporejea baada ya kuuza zile bidhaa, Khadija akaona faida ambayo ilikuwa hajapata faida na mtu yoyote mwingine kama hivyo kimali. Maisara kisha akaanza kumweleza ukarimu wake huyu bwana, utulivu wake, upole wake, uaminifu wake, ukweli wake. Akamwambia, sijaona katika hawa wanaume wote wa Maka kama huyu. Basi Khadija Allah akamtia katika moyo wake, ukamlekea huyu Muhammad ibn Abdullah. Na wakati huu Khadija alikuwa amefika umri wa miaka 40. Miaka 40. Basi akakaa vile. Khadija alikuwa na rafiki yake mndani wake ambaye alikuwa akijulikana kama Nafisa ibn Munya ama Nafisa ibn Munayya, wengine wamesema hivyo. Sahibi yake, sahiba wa Khadija, msiri wake. Basi kuzungumza zungumza masiku vile, huyu Nafisa akamwambia Khadija, kama kweli moyo wako umeelekea hivyo, kwani tusitume uposo maneno, huyu Muhammad aje akupose umuoe? Khadija akakubali. Nafisa ambia, kama hii ndo khairi yako na umeona kwa hakuna mwanamume kama huyu, kila mtu ametambua hivyo, na sasa tumetambua hivyo kibiashara pia, hata sisi tutume salamu na mimi jukumu hilo ni langu mimi, asema huyu Nafisa binti Munya au Munayya. Basi Khadija akakubali, akatoka huyu Nafisa akaenda mpaka kwa Mtume ambaye bado hajakuwa mtume, usisahau, bado hajakuwa mtume. Akifika akamwambia, ya Muhammad, ala tazawaj, mbona huoi wewe? Mbona huoi? Kajibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nioe na nini cha kuoa? Hali ni hali kama hiyo unavyoiona, sina kitu cha, sina mali ya kuoa. Huyu Nafisa akasema, walau duitu ila sharafin wa karamin wa nasabin wa jamalin wa malin, je, ukiitwa Ukialikwa katika nini? Ubwana, ukarimu, utukufu, kabila hasabin, kabila ya kisawasawa, na uzuri wa kimwili, wa kiumbile, na mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashtuka sallallahu alaihi wasallam, akasema huyo nani? Nafisa akamwambia Khadija. Akafurahi, akaambia siwezi kukataa, lakini mpaka nizungumza na nani? Ammi yangu Abu Talib, ambaye ndio alikuwa ni kama babake. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Abu Talib, akamweleza. Abu Talib akafurahi sana, akaambia wewe mtoto wangu, hii ni karama Mungu antuletea, mwanamke ambaye hakuna mwanamume Makka isipokuwa angetoa mahari yoyote kumwoa, At-Tahira Sayyida Sharifa Khadija. Leo khairi nkujia wewe, ankuletea salamu wewe, kwa hivyo tutoke tuende tukapose. Akatoka Abu Talib na ammi yake mwingine Hamza, wakenda mpaka kwa nani? Amr ibn Asad ambaye ni ammi yake Khadija, kwa sababu kama tulivyotaja babake alikuwa shafariki. Wakwenda kwa nani? Kwa Amr ibn Asad. Na hapa katika vitabu vya sira imetajwa khutba mashuhuri ile aliyosimama Abu Talib akatoa. Alisimama Abu Talib akasema, alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim, tumshukuru Allah ambaye ametujalia sisi ni katika nini? Kizazi cha Ibrahim. Wa zar'i Ismail, na sisi ni mazao ya Ismail. Wa dhidhi Ma'ad, na watoto wa Ma'ad. Waja'alna hadnata baitihi, akatujalia sisi kabila letu Banu Hashim ni nani? Ndio wenye kutizama nyumba yake Al-Kaaba. Wasuwasu haramihi, na sisi ndio wenye kuiangalia haram. Waja'ala lana baitan mahjuban wa haraman aminan, akatujalia sisi sote nyumba yake ambayo ni nini? Inaangaliwa na nyumba ambayo ni ya nini? Kuna amani. Waja'alana hukama ala nnas, akatufanyia sisi ndo kama wani viongozi wa watu, mahakimu. Thumma, kisha anasema sasa, inna ibna akhi hadha Muhammadan, huyu mtoto wa ndugu yangu huyu Muhammad ibn Abdullah, la yuwazan birajulin illa, haezi kupimwa kama taka kufanya kupima ukampima na mwanamume yoyote, illa rajaha bihi, isipokuwa yeye Muhammad atakuwa yuko juu na ni bora. Sharafan, katika usharifu, wa nublan, na ukarimu, wa fadlan, na utukufu, wa fadlan, wa aqlan, na akili. Sikiza maneno sasa. Fa in kana fil mali qullun, ingawa kimali kuna upungufu, fa innal mala dhillun sailun, kila mmoja ajua kwa mali ni kivuli chenye kupita. Allah. Wa amrun hail, jambo lenye kumalizika. Wa Muhammadun mimman qad araftum qarabatahu, na Muhammad mmejua ukaribu wake. Na leo waqad khataba ilaykum karimakum au karimatakum, leo amekuja kumposa mtoto wenu mkarimu huyu Khadija mtukufu, na yuko tayari kutoa mahari yake 12 uqiyatan dhahaban wa nashan. Uqiya, kipimo cha uqiya 12 na nashan ambayo ni nusu, ambao ndio mahari Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa wake wake wote. Kwa vipimo vya leo, sikizeni vizuri, kwa vipimo vya leo ni kama dola 300, yani pesa za Kenya 30,000. Hakuna mahari zaidi ya hiyo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio siku ile Umar alipokuwa yeye baadaye kuwa khalifa, akasema wateni kuzidisha mahari, kama ingekuwa ni karama, ni utukufu, angetoa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama angeulizia mabinti yake kama tutakavyoona. Hakuuliza mahari kwa binti yake hata moja isipokuwa kupitia hii. Ala kulli hal, huyu Abu Talib akasema maneno haya makubwa, wa huwa wallahi ba'da hadha lahu nab'un adhim wa khatarun jalilun jasim. Na sote twajua kwa huyu ana jambo kubwa, ana jambo kubwa, ana shani kubwa. Basi huyu wali Amr ibn Asad, ammi yake Khadija, hakuwa la kusema isipokuwa huyu ni mtu ambaye hakataliwi. Basi hapo ndio akaoa Sayyid al-alamina, min sayyidati al-alamina min an-nisa'i, mwanamume bora kabisa akamuoa mwanamke bora kabisa. Ndoa ikatimilizika, wakaalikwa watu, kafanywa karama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana wa miaka 25, akamuoa Khadija, mwanamke wa miaka 40, aliyekuwa na mayatima wawili, Hind binti Atiq, mume wake wa kwanza, na Hind ibn Abu Hala, mtoto wake wa kiume kupitia mume wake wa pili. Kutuonesha leo fikra za makafiri, fikra za kikoloni. Leo nitoke mimi kijana sijaoa miaka 20, 25, 28, na umpelekwa school, university, urejee nyumbani kwenu leo useme bwana, mimi nitakuoa. Bismillah, taambua hivyo mwanzo. Mama wa Kiswahili hao, ambao hebu kaa utueleze, kuna mwanamke fulani, nani huyo? Umtaje jina, aitwa Khadija. Lakini miaka yake 40. Bismillah, mtoto huyo atakutupasua roho. Taambua hivyo. Hawawezi kukubali. Dhaifu din, qillatul ilm, dini ambayo dhaifu, hakuna elimu. Hali kwa sasa ndio sisi la muhimu jamaa, twasoma hii sira ili tupate kupata nini? Manufaa ya kujua. Si ukarimu wala kupungua ukarimu kufanya jambo kama hilo, bali ingelikuwa si ukarimu ama ni kupungua hadhi, asingefanya bwana wa nani? Wa mitume wote, bwana wa binadamu wote, kuoa mwanamke ambaye nani alikuwa ashaolewa, bali ni mjane, bali ankuja kilugha ya leo ankuja na mzigo, watoto wawili. Bali hiyo ni nini? Ni fadla ya mwanamume kumstiri mwanamke kama huyo, mwanamke mwenye fadla. Na utaona katika sira ya masahaba walikuwa mwanamke kama huyo hawachi, mwanamke anayesifika kwa dini na utukufu na tabia, alikuwa hata kama ashaolewa mara 6 atapata mtu amuoe, kwa sababu ni mwanamke mwenye fadla. Hata ingelikuwa na watoto wangapi ataolewa. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wote walikuwa washaolewa, na wengi wao walikuja na watoto mayatima. Kwa hivyo huu ni ujumbe kwa wazazi haswa, kama ni mwanamke mwenye utukufu, mwenye dini, usimkatalie kijana wako bana. Leo vijana wakati waliokuoa wanaingia kwenye mambo machafu ya ajabu, kwa sababu halali imefanywa ngumu, haramu imekuwa rahisi sana. Pili, jambo la kustiri na kuangalia mayatima. Ndio pale tutaona baadaye, baada huyu Muhammad kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atasema nini? Mwenye kumwangalia mjane ama yatima, basi ni kama mwenye kufanya nini? Mwenye kusimama usiku kila siku kuswali qiyamu layl kila siku na kufanya nini? Mwenye kufunga kila siku. Daraja yao. Je, waweza kufunga kila siku Ramadhani zaza? Waweza kuinuka qiyamu layl kila siku? Daraja ya mwenye kufunga kila siku na mwenye kuswali qiyamu layl kila siku, ukitaka daraja hiyo, mtizame yatima, mtizame mjane. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndio mwenye kutangulia. Kwa hivyo hii ndoa yenye baraka, ndoa tukufu ilipotokea, alikuwa Khadija ana watoto wake wawili tayari, Hind binti Atiq na Hind ibn Abu Hala. Hind wawili hawa wote ikawa ni nani? Rabaibu Nabii. Rabib ni yule mtoto wa kulea, na Rabibu Kiislamu utajua hukumu yake katika Suratu Nisa. Mwanamume akioa mwanamke ambaye alikuwa na watoto, Wakilala pamoja, akistarehe, akimwingilia, basi wale watoto washakuwa haramu kwake yeye abadan. Yule ni mtoto wake, yule ni mtoto wake. Hata wakiwachana wao hawezi kumuoa, hawezi kumuoa abadan. Taib. Kwa hivyo huyu alikuwa ni Rabibatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni nani? Hind bint Atiq. Kisha huyu ni Rabibu Nabii Hind ibn Abu Hala, watoto wa kulelewa, ndugu zao watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nani? Kwa Khadija. Kwa hivyo Sayyidatu Khadija alikuwa miaka 40 na huyu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa miaka 25. Tofauti ya miaka mingapi? 15. Tofauti ya miaka 15. Lakini Allah akatia baraka kukuonesha kama anavyosema wazungu, age is just a number. Yakiwa mahaba ni ya kweli, mawadda ni ya kweli, kunakuwa utulivu, kunakuwa na rahma, kunakuwa na sakina, kunakuwa na utumanina. Tayib, tumefahamikiana. Kwa hivyo hii ndio sira jamaa ya Khadija bint Khuwailid mpaka hapa. Ingawa ningependa kutimiliza kama leo tumzungumza Khadija tu, tuzijue fadhila zake pia, lakini fadhila zake hazishikiki kama tutakavyoona. Ndiye mtu wa kwanza kusilimu, Muislamu wa kwanza katika umma huu aliyeukubali Uislamu ni Khadija. Kwa hivyo daraja yake haifikiwi na mtu yoyote mwingine bwana, na ndiye mtu wa kwanza kuinusuru dini kihali, kiakili, kiutulivu na kimali atakaojua. Hakuna mtu wa kwanza kutoa mali yake kuisapoti, kuitia nguvu, kuipeleka dini ya Mungu Allah mbele, kuipeleka dini ya Allah mbele, kupeleka da'wa mbele ni Khadija bwana, atakaojua hivyo. Ndio maana ilipokuja biashara, ilipokuja bishara, afwan, sio biashara, bishara, akaambiwa nani? Sayyidatu nisaa alalamin, hakuna mwanamke bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Sayyiduha wa sayyidatiha, mwanamke bora kabisa wakati ule Maryam binti Imran. Wa sayyiduha wa sayyidatiha, mwanamke bora kabisa wa umma huu Khadija binti Khuwailid. Kwa sababu yule Maryam ndiye mwanamke alisimama kumwangalia mtume wa Mungu Isa ibn Maryam wakati ule, ikawa hakuna mwanamke kama yeye. Na huyu Khadija ndiye mwanamke, Maryam alikuwa mamake Isa. Huyu Khadija ndiye alisimama akamwangalia nani? Akamwangalia mume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye ikawa hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Ndio maana ikaja bishara karibu na kufa kwake, wallahu aalam. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama takavyoona karibu, alipopawa utume akashikwa na fadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa na hofu, akaogopa, akarejea nyumbani, zamiluni zamiluni, finikeni finikeni, nimeogopea maisha yangu, mimi naona labda nitakufa, naona labda kuna majini mimi wanivamia. Huyu mwanamke ndo alisimama akamtuliza, akamwambia la kalla, wallahi haiwezekani, la yukhzika Allahu abadan, Allah hawezi kutia kwenye khizyi, Allah hawezi kukudhalilisha mtu kama wewe. Wewe waangalia mayatima, wewe wasaidia majirani, wewe umsaidia yule ambaye hana chochote ukampa, na wewe watoa vile ambavyo watu hawavitoi. Akamsifia akamwambia, mtu kama wewe Allah hawezi kumfanyia hivyo, sio wasiwasi, huna neno. Akamtuliza, kisha akamchukua kwa Waraka, kisa ambacho takitaja. Kwa hivyo alikuwa na daur, alikuwa na pati yake mahala pake ambapo hakuna mtu yote mwingine anaweza kufika. Ndio maana akaletoa bishara siku hiyo baada ya miaka mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo amekaa, akaja Jibril akaambia, ya Muhammad, hadhi Khadija atatka, huyu Khadija sasa hivi ataingia. Maha inaun min taam, anabeba chombo cha chakula, yakuletea chakula. Akiingia, sikiza, Allahu akbar, faballigha min rabbiha salam, mwambie kuwa yuwasalimiwa apawa salamu na Rabb. Allahu akbar, Mungu wake antuma salamu. Hakuna sahaba yoyote mwingine aliyepata fadhila kama hiyo.
Faballigha salam min rabbiha wa minni, mpe salamu zake kutoka kwa Mungu wake na kutoka kwangu mimi Jibril. Wabashirha, kisha mbashirie, bibaitin fil janna, kuwa yeye ana jumba janna, min qasabi, lakini si nyumba ya tofali na nini na udongo bana. Nyumba imekufa nini, yatoka nini kwenye qasab. Qasab ni lulu, yani lulu. Kwenye dunia hii hakuna lulu kama hiyo. Lulu za dunia hii kama hivi. Lulu imetukuliwa janna, ikachongwa ikawa nyumba, ukubwa wake ni hivyo. Hiyo nyumba yote ni lulu moja iliyochongwa. Fabashirha bibaitin fil janna min qasab la sakhab fihi wala nasab, mwambie ndani ya nyumba hiyo hakuna sakhab, hakuna maneno ya upuuzi upuuzi, hakuna makelele, wala nasab, wala hakuna tena tabu. Alipewa bishara hiyo kwa sababu yeye hakuinua sauti yake hata siku moja kumkemea mume wake. Wasikize leo wake zetu, hata siku moja huyu mwanamke hakuinua sauti yake kumkemea, kumtolea ufidhuli mume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana Allah akambashiria yeye nyumba ya pepo. Nyumba hiyo imetengenezwa na nini? Lulu. Nyumba hiyo hakuna maneno machafu, zawadi kwake yeye, wala nasab, wala hakuna katika nyumba hiyo. Mwambieni Khadija bishara yake, hana katika nyumba hiyo nini? Tabu yoyote, kwa sababu ni mwanamke kama tutakavyopitia kwenye sira, ndiye alishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabu zote Makka baada ya da'wa kuanza. Ukitaka kujua fadhila ya Khadija mama yetu Asayida radhiyallahu anha, miaka mengi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa nani mwanzo? Aisha, mkataba tu. Kisha akamuoa nani? Sauda binti Zam'a, akamchukua kama mke wake Sauda binti Zam'a, ambaye alikuwa ni mwanamke umri wake ni kama wa Khadija, ama alikuwa ni mdogo kidogo tu kwa miaka 10, yani alikuwa lakini ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama unavyosema. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja hijra, tapitia haya yote kwenye sira insha Allah. Kisha ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Aisha kama mke wake, akamuoa Hafsa, akaoa Zainab binti Jahsh, akaoa Zainab binti Khuzaima, akaja Juwairia, akaja Safia, Ummu Salama, Ummu Habiba. Lakini wakati ule kila mtu ajua, wakati wa Madina alikuwa hakuna mke kama nani? Kama Aisha, wake kwa ume, kila mtu akijua. Lakini huyo Aisha asema mimi sijakuwa na wivu, hali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wanane wengine, yeye alikuwa wa tisa Aisha. Sikuwa na wivu na mke yoyote mwingine kama Khadija, wala hata sikumuona hata siku moja. Khadija alikuwa Khadija akifa Aisha miaka miwili labda, lakini asema hawa wengine wote nilikuwa na wivu, lakini si kama Khadija. Kwa sababu ya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja sana fadla ya Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja sana, mpaka siku hiyo akamtaja sana, akamwambia basi mpaka leo amtaja ajuz min ajaiz Quraish, kinyanya cha Makuraish, huyo ashakufa, alikuwa hata meno hana. Waqad, sikiza maneno hayo, waqad abdalaka Allahu khairan minha, na leo Allah amekubadilishia, amekuletea mwingine ambaye ni bora kushinda yeye. Yani ajisifu mwenyewe Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kalla, hii ndo nukta yangu hapa. Ambia la abadan, lam yubdilu Allahu khairan minha, lam yubdilani Allahu khairan minha, Allah hajanibadilishia kunipa mke ambaye ni bora kuliko Khadija. Na hiyo ndio hadithi kukuonesha nini? Hakuna mwanamke katika umma huu kama Khadija. Kwa hivyo yale majadiliano jamaa ya kuwa yupi ni bora Khadija ma Aisha, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, Allah hajanibadilishia kunipa mwanamke katika daraja ya Khadija. Alikuwa akisema innaha kanat wa kanat, alikuwa alikuwa hivi, alikuwa hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Mpaka siku hiyo akasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aisha? Anambia yeye ndo aliniamini watu waliponikataa, na yeye ndo alinipa mali yake kuipeleka dini ya Allah mbele watu walipokataa kutoa, na Allah ameniruzuku watoto mimi na mwanamke huyu tu, na nyinyi wake wengine wote Allah hakuniruzuku watoto, isipokuwa baadaye akaja nani? Maria Qibtia. Kwa hivyo hakuna atakayefika daraja ya Khadija radhiyallahu anha.
Kwa hivyo ikatimia ndoa jamaa, akamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam As-Sayyida Tahira Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Na kutoka hapo sasa tutaendelea na sira kesho insha Allah, tuangalie maisha yao na kisha kuendelea mbele. Tayeb. Naona wakati wetu umekwisha, lakini kuna maswali. Muona tuyajibu sasa ama tuyajibu kesho? Wetu ni mtana jamaa, wetu bado ni mtana, saa 5 asubuhi kwenu, najua tena magharibi sasa. Wote tuyajibu. Bismillah. Asema ndugu yetu Amani, swali langu naomba ueleze kwa ufupi Yajuj na Majuj. Yajuj na Majuj tutalijibu swala hili ndugu yangu, lakini haliwezi kujibiwa kwa ufupi. Kwa hivyo swala hili tutalichelewesha insha Allah. Jina lake Khadija tumelitaja, Khadija bint Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Dokta asema jazakallah khair, swali langu hapa kuhusu kuangalia mjane na mayatima unapowalipia mahitaji yao na maisha, yani walipie nyumba, school fees. Je, hii inatosha kuwa kuangalia ama ni lazima waishi na wewe? Wallahi yatosha kulingana na hadithi hii tuliyotaja. Hadithi hii imetaja kuwaangalia tu kihali, yani kihali. Hadithi hii iliyotaja leo, mwenye kuangalia mjane na fakiri ambaye yatima yuingia hapo pia, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni katika daraja ya nani? Mwenye kufunga kila siku na mwenye kusimama kiamu kila siku. Hadithi hii yatosha kuangalia kihali. Tayeb. Ama kuhusu kumwangalia yatima, ile hadithi iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilul yatim, mimi na mwenye kumwangalia yatima tutakuwa hivi janna. Akaashiria hivi vidole viwili. Hivi vidole viwili waweza kuvipeleka umbali wake mpaka hapa, labda utavivunda, lakini umbali wake unakwenda mpaka hivi. Basi wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa hivi. Kafilul yatim, neno lilotumiwa hapa ni kafilul yatim. Wengine wanachuoni ulama wakasema mwenye kumwangalia yatima kivyovyote. Wengine wakasema kafil ni mwenye kumtizama kihali na kimali, yani kuishi naye, hata kama huishi naye lakini ukawa wewe ni kama ndio baba vile, kwa sababu yatima hamu yake kubwa si kula tu bana, wala si school fees. Hamu yake kubwa ni nini? Ni kuwa ni mtoto aliyekosa mapenzi ya mzazi. Kwa hivyo yatakana wewe umwangalie kimali na kihali, ajue kwa kuna binadamu yanipenda mimi. Taib, hii ndio itakuwa daraja ya kafilul yatim, kafilu alyatim. Wallahu a'lam. Mwingine Abu Tafawa asema swali langu, Waraqa ibn Nawfal alikuwa ni nani kwa Khadija? Taib, huyu Waraqa ibn Nawfal tutamtaja karibuni hivi, lakini Waraqa ibn Nawfal alikuwa ni ibn ammi Nabi, ibn ammi Khadija, ni bin ammi wake. Ilikuwa ni nani? Bin ammi wake. Waraqa ibn Nawfal imesemekana hivyo. Naam. Na alikuwa nataka kusema actually, ndio sengine jamaa maneno ya kizungu yaingia tu. Huyu Waraqa alikuwa yeye ndo ampangiwa kumwoa Khadija walipokuwa bado ni wadogo, family zao walikuwa mpanga kwa Waraqa atamuoa Khadija, Khadija ataolewa na Waraqa. Lakini haikutimiza hivyo, haikutimizika hivyo. Khadija akaolewa na nani? Na Atiq ibn Aidh, kisha akaolewa na huyu Abu Hala, huyu Abu Hala. Mamangu asema shukran Sheikh. Shukran sana anti, umpotea kabisa. Tayeb. Tayeb. Kwa hivyo, na katika mafunzo makubwa pia jamaa tunapata kwenye kisa hichi kumalizia ni kwa hakuna neno iko mwanamke amemchagua amempenda mwanamume ambaye amemwona ni mtu wa dini na tabia kisawasawa, Yeye kupeleka maneno, kutuma mtu kwenda kupeleka maneno, bwana mwambie aje kuposa, mbona chelewa chelewa huyu? Hakuna neno wala si kukosa heshima, kama tutakavyoona vile vile pia katika kisa cha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa nani? Hafsa mtoto wa Umar radhiallahu anhu. Tayeb, kama kuna maswali mengine andikeni jamaa, ama kama si hivyo tutakomea hapa insha Allah. Mimi nawaomba leo mhadhara huu muusambaze, kama nilivyosema, yasikitisha kuwa hakuna mazungumzo, mawaidha, darsa ambazo zimemzungumza Khadija kwa urefu, watu wamjue mpaka kuja kuolewa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapo unajua hapo kuna unabofa share hiyo, unaweza kutuma kwa kupitia WhatsApp, Facebook, chochote. Naam. Kwa hivyo tutaendelea kesho insha Allah. Jazakumullah khairan. Je, Waraqa bin Nawfal akitajwa twafaa kusema radhiallahu anhu? Ndio, kama takavyoona insha Allah karibuni. Huyu Waraqa bin Nawfal alisilimu, tutaeleza insha Allah kwa urefu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum.